Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, sio katika sisi. Msikilize vizuri, ni mtu wa aina gani? Hayupo katika mfumo wetu wa Kiislamu, wala hayupo katika mfumo wetu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani huyo? Man khabbaba mra'atan ala zawjiha, yule ambaye atatengeneza ugomvi, atatengeneza balaa litakalomsababishia mwanamke kuachika kwa mume wake. Haya, wapo hawapo hawa? Hayupo katika mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hayupo katika mwenendo wa Uislamu yule ambaye atakuwa tayari kumgombanisha mwanamke na mume wake ili mradi tu waachane, au abdan ala sayyidihi, au akaamua kumkosanisha yule mtumwa na bwana wake, wakawa hawaelewani, kafikia mahala yule bwana kumkasirikia mtumwa wake. Sasa leo yaliyojaa katika majumba yetu, maana watumwa hatuna, ni wale ambao wanawashawishi wake zetu katika kugombana na sisi waume zao, ili mradi talaka itoke, kisha mwanamke yule akae nje awe anamcheka mwanamke mwenzake ambaye ameachika. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 2175. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5437. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man afsada mra'atan ala zawjiha, mwenye kumuharibia mwanamke kwa mumewe, falaisa minna, hayupo katika sisi, hayupo kwenye mfumo wa Uislamu, hayupo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo maal asafi shadid, ndio vikao vimekuwa vingi sana. Unamkuta mke wako kila anapotoka kwenye kikao cha mashoga zake na marafiki zake, akija nyumbani amebadilika. Wataka maji ya kuoga, mke wangu nibandikie maji ya moto nikaoge pale. Anakuuliza, hauna mikono ya kubandika maji? Ah, mke wangu, tangu lini hayo? Ndio yameanza leo hayo. Ah, sawa. Mkuta mwanamume achukua jagi lake pale ama hita yake pale, anaweka maji, anabandika, akishamaliza enda kuoga mwenyewe. Haya, ametoka pale, ashamaliza, ataka kuondoka kwenda kazini. Sasa mke wangu, vipi chai? Nitayarishie chai, naona leo hakuna chai. Nenda ukanywe huko kazini na hao wanawake wako hao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mke wangu, hayo mambo ya wanawake yameingiliana na wapi hapa? Usione katika hii dunia kuna siri bwana, siri hakuna. Nishapata habari zako wewe, si kila saa 4 ofisini waletewa chai pale, tena na yule ambaye ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamkuta mwanamume ananywea anakuwa mdogo, lakini kazini si kuna utaratibu. Wafanyakazi pengine kila saa 4 pale ofisini wanaletewa nini? Wanaletewa chai. Sio mimi peke yangu ninayekunywa chai, kuna wenzangu ambao pia wanakunywa chai hiyo hiyo. Au usiniambie bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa tayari kuiharibu ndoa ya mwenzake atambue hayuko kwenye mfumo wa dini ya Uislamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 5170. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 324.